Siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 11 tunayo furaha kualika vyombo vya habari katika makao makuu ya Premier Bet ambayo yako mtaa wa Sukuma hapa Kariakoo, tukiwa tuna taarifa mbili nzuri kwa umma wa Tanzania na ikiwa pamoja na wateja wa Premier Bet. Taarifa hii ni kupata washindi wawili ambao sisi tunaita washindi nguli. Mmojawapo ni RUEBEN kutoka Mbeya ambaye amejishindia shilingi milioni 104 na Baraka ambaye amejishindia shilingi milioni 14. Hii yote ni mazao ya product yetu ambayo tunajulikana kama Premier Bet Zone ambao waliweka mikaka yao wakabashiri katika weekend hii iliyopita, na kwa pamoja ukizijumlisha ni kama milioni 118 kwa ujumla wao. Kwa hiyo leo tutatoa milioni 118 kwa watu washindi wetu wawili ambao RUEBEN atachukua milioni 104 na Baraka atachukua milioni 14. Ni jambo jema na la kuvutia na la kujivunia sisi kama Premier Bet kwa sababu kitu ambacho tunajivunia kwa wakati wote ni kulipa kwa wakati. Mtu ukishinda leo, kesho unapata hela yako. Hiyo ndo kitu bora ambacho tunajivunia hadi sasa hivi. Kwa hiyo kwa siku ya leo pamoja mbele ya waandishi wa habari tutakabidhi pesa hizi, tutakabidhi hundi ya mfano wa kiasi cha hela ambazo zimeshindwa na wateja wetu hawa. Rai kwa Watanzania, tunapenda kuwakumbusha kwamba michezo hii ipo na inapatikana Premier Bet pekee, na ushindi kama huu wakati huu tunaelekea kwenye kombe la dunia ambalo linaenda kuanza siku ya Jumapili. Tunapenda kuwaendelea kuwakumbusha wateja wetu ambao wanapenda kutumia platform zetu za premierbetzone.com/tz na premierbet.co.tz kuendelea kutembelea maduka yetu yaliyoko Tanzania nzima, na wale wengine ambao wanaweza kutembelea pia katika mtandao wetu ambao ni www.premierbet.co.tz. Kwa siku ya leo ningependa kuwatambulisha kwenu Baraka ambaye mtaongea naye pia, na pia mshindi wetu namba 1 ambaye ni RUEBEN ameshinda milioni 104. Mtaongea naye, mtamuuliza matarajio yake na nini na kila kitu ambacho anaona na experience yake kwa kiwango hicho cha hela ambacho anataka na nini anachotaka kukifanya kutokana na hela ambayo ameipata.
Na miaka mingi, japo kuna changamoto, utakuta mara unakosa timu moja, mara unapata kidogo, na miaka kama karibia 7 au 8 imefika toka nimeanza kubeti. Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilikulaga 1,400,000, nilibeti ile ngumu kumeza. Mara pili nakumbuka nikaja nikala 4,500,000 hivi. Mara tatu nimekuja kula milioni 7. Alafu mara nne nikaja nikala milioni 10. Ila mara nyingi huwa nakosaga timu moja hela nyingi sana. Na kipindi nilibeti mkeka ukawa na milioni 76 nikakosa timu moja. Nikaja nikabeti tena ikawa milioni 58 nilikosa timu moja. Nikaja nikabeti mkeka milioni 100 nikakosa timu moja. Nikabeti tena nikakosa milioni 7 na 50,000 timu moja. Kwa ni mara nyingi sana na ni muda mrefu, ni tuseme namshukuru Mungu amenipa ile roho ya kuvumilia. Japo kuna changamoto nyingi, unajua hizi kazi tunapobeti hivi kuna kwa na maneno mengi kwamba mshikaji anaweka hela nyingi, si anapoteza, si hela anafanya nini, lakini namshukuru Mungu alikuwa ananipa ule moyo wa kujifariji kwamba ipo siku Mungu anaweza kanisaidia.
Unawashauri nini kwa watu ambao hawatumii Premier Bet?
Kwangu mimi nawashauri wawe wavumilivu, wasikate tamaa, ndio cha msingi. Uvumilivu, maana unajua kila kazi, hamna kazi ambayo haina hasara. Kila kazi ina faida na hasara. Kwa upande wangu mimi naweza nikawashauri tu kama wadau wenzangu wasikate tamaa, waendelee kubeti tu, wavumilie. Ipo siku na Mungu atawaonyesha tu.
Nashukuru kwa kufika hapa kwa kupata hii riziki ya Premier Bet kiasi cha shilingi milioni 14. Nashukuru japokuwa tumeliwa sana, ila nashukuru kwamba uvumilivu ndio jambo la msingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.